Mwaka unaokamilika wa 2021 ulikuwa na panda shuka nyingi sana kwa nchi ya Tanzania. Miongoni mwa matukio makubwa yaliyotokea nchini Tanzania ni kuaga dunia kwa rais aliyekuwa madarakani hayati John Pombe Magufuli. Tanzania ilijipata katika historia kwanza kumpoteza kiongozi aliyekuwa madarakani na pili kumpata rais wa kwanza mwanamke. Baadhi ya viongozi walizungumzia kuguswa na msiba huo, huku makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akiapishwa na kuendelea na kazi ya mtangulizi wake. Mwanasiasa maarufu wa upinzani Sheikh Shariff Hamad pia aliaga dunia na kuitumbukiza Tanzania katika hali ya maombolezo. Mwaka wa 2021 pia ulikuwa mgumu kwa Tanzania kama nchi nyingi za dunia kwa sababu ya kukabiliana na janga la Corona. Hii ni Mwananchi Digital na mimi naitwa Innocent Mashauri.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam.
Usiku wa tarehe 17 Jumatano Machi mwaka 2021, makamu wa rais wa wakati huo Samia Suluhu Hassan aliitangazia nchi na ulimwengu kuhusu kuaga dunia kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na kilikuwa ni kifo ambacho kiliacha nchi ya Tanzania na simanzi, huku rambirambi zikianza kumiminika kutoka kwa viongozi kote nchini humo na nchi nyinginezo duniani. Mengi yaliendelea kufanyika na kikatiba, Samia kama makamu wa rais aliapishwa baadaye kuiongoza nchi kama rais.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Raia wa Tanzania walifunga baadhi ya barabara za jiji la Dar es Salaam, Zanzibar na maeneo mengine kwa shughuli ya kuuaga mwili wa Magufuli. Wengi waliguswa na msiba huo na kote kulikuwa na majonzi. Kutokana na uzito wa msiba huo, pia watu wengi walianza kuwa na mashaka kuhusu kitakachofuata kuhusu uongozi wa Tanzania. Je, Rais Samia itakuwaje? Wengi walizungumza ikiwemo kuhusu mustakabali wa hatua itakayofuata ya Samia kuchukua uongozi wa nchi kama inavyoelezeka kikatiba. Habari za msiba hazikukomea hapo kwa mwaka 2021, kwani kilitokea kifo cha aliyekuwa katibu mkuu kiongozi John Kijazi, mwanasiasa maarufu wa upinzani Maalim Seif Sharif Hamad, aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza visiwani Zanzibari, ambaye kifo chake kilitangazwa na rais wa Zanzibari Dr. Hussein Mwinyi. Mwaka wa 2021 Tanzania iliendelea kupambana na janga la Corona kama nchi nyingi ulimwenguni. Tanzania ilibadilisha sera na kuanza kuchukua hatua za kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo pamoja na kuchukua tahadhari. Hatua nyingine muhimu katika mapambano yake dhidi ya virusi hivyo ni kukubaliwa kwa chanjo dhidi ya Uviko 19, ambapo tayari watu walianza kupokea chanjo baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuongoza shughuli ya kuipokea chanjo. Katika upande wa masuala ya kisiasa, mwaka 2021, kiongozi mkuu wa upinzani nchini Tanzania Freeman Mbowe alikamatwa na kufunguliwa mashtaka ya ugaidi, ikiwa ni moja ya tukio ambalo ndani ya mwaka huo limekuwa gumzo, huku kesi ikiendelea mahakamani. Katika mkutano wake na viongozi wa vyama vya siasa, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliwafunda viongozi namna ambavyo wanatakiwa kuendesha shughuli zao za kisiasa, lakini pia alitimiza ahadi yake ya kukutana na viongozi wa vyama vya siasa nchini humo, kitu kinacholeta matumaini ya uwezekano wa ushirikiano na maridhiano ya kisiasa katika siku zijazo nchini Tanzania. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.